Unakutana na kitu ambacho ukitegemei, unapoteza matumaini. Ndio kile ambacho wachezaji wetu wameingia nacho leo. Hawakuingia na overconfidence. Waliingia kwa kuheshimu, wakacheza. Kama tungeingia tukasema tunawaweza wale, kuna sita pale, probably kwenye attempt mbili za kwanza ambazo wamefanya tulikuwa tumeumia. Lakini ulitumika tu uzoefu wa baadhi ya wachezaji wetu kama kina Bangala kule nyuma palitulia, mlinda mlango leo hajapata kashikashi. Nafikiri alikuwa anasoma gazeti kama niliangalia vizuri, alikuwa anakula gazeti kabisa kule bila shida. Tumefika mara nyingi kwenye magoli yao, lakini wamelala sana, wamepiga sana buti. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukasema, lakini tulikuwa na mechi mkononi na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya hivyo, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Probably tutafanya hicho tukienda Kigali.
Amecheza kwa muda mrefu sana Feisal Salum Abdallah Feitoto na amemaliza ndani ya dakika 90. Unazungumziaje kiwango chake, lakini pia ile moment ambayo alienda ndani ya box na kumkata na kusababisha penalty?
Sio mchezaji wa kawaida sana Feisal kwa wachezaji wetu wazao ambao tuko nao. Nafikiri amedeliver kama mchezaji kile ambacho alikuwa anatakiwa kukideliver. Amefikisha salamu na amekamilisha ahadi yake ya kwamba nitafanya vile ninavyoweza kama mchezaji ili kufikia lengo ambalo limewekwa na club, hasa yeye mwenyewe kutusaidia sisi. Kwa hiyo amefanya pati yake, amecheza. Nafikiri tuendelee kumwombea Mungu tuna afya njema, tumwepushe na vijiba vya roho, macho ya visununu, midomo michafu, lakini tumwombee afya njema endelee kuwa sawa. Mbona kama Diana imekuwasha hiyo?
Umeona Mamadou lakini
Mamadou Samake leo bahati mbaya hajacheza, lakini kwa dakika chache ambazo watu wamemuona Sheikh Nadia Kite uwanjani wanajua kwamba ile ni mali. Kanyoa kwanza kawa kama mtoto wa shule, alafu ni mdogo, katoa ile ndevu ile ambayo ilikuwa ya brush brush chachandu ile katoa yote. Kanyoa nywele yake smart, anavaa jezi namba 18 ilikuwa inavaliwa na mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanaheshima hapa, Edward Manyama. Amefanya kazi yake. Ufiti niliwaambia jana kwamba programu yake imekamilika kwa angalau asilimia 90 mpaka 93, na leo ameonyesha kitu kidogo. Sasa tunawaambia APR kwamba hiyo starehe wanakuja kuiona Rwanda.
Starehe.
Wanakuja kuiona Rwanda.
Unadhani Azam FC leo wameshindwa wapi haswa kwenye kupenya katika ile mipenyo ya upande wao?
Waswahili wanasema akili ya tajiri kwenye kulinda mali yake inapoishia ndo akili ya mhalifu inapoanza kwenye kuiba hiyo mali. Yaani sisi tunajiona tuna akili nyingi, lakini hapo anayekuja kuiba anakuwa na maarifa mara tatu kwa sababu ameshajiandaa vizuri na wewe. Kwangu mimi sidhani kama kuna sehemu ambayo tumecheza vibaya. Tumepambana kwa uwezo ili kusekiwa ushindi leo kwanza nyumbani. Ndio ilikuwa jambo la kwanza. Hizi mechi ni zaidi ya kuwa na wachezaji wazuri, ni zaidi ya kuwa bora uwanjani, ni zaidi ya kukamilisha kile ambacho watu wanafikiria unaweza kukamilisha tu kwa urahisi. Kwa hiyo kiufundi we were good, kushinda tumeshinda. Kinachowazisha watu mechi inayokuja away na tunashinda vipi?
Umati wa Azam FC nao pia unauzungumzaje leo?
Probably nafikiri hatukuwa na attendance kubwa. Hatukuwa na attendance kubwa uwanjani kwa sababu wakati mwingine kuna vitu huwezi kuvibadilisha. Yaani nature huwa iko hivyo. Huwezi kuibadilisha. Ila nilimwambia CEO pale juu, alikuwa wa kwanza kuniambia mbona kama capacity ni ndogo. Nikamwambia of course ligi kuu imeanza, watu wanaangalia mechi zingine za ligi kuu of course za timu zao. Lakini sisi ambao tuko hapa uwanjani, namna ya kuwaita watu uwanjani kama ambavyo tumefanya mechi zingine zote zilizopita ni kupata matokeo mazuri uwanjani, ni kucheza vizuri uwanjani. Kwa hiyo wewe kama bosi wangu utamshauri na kocha kwamba umeona leo kuna mapengo hapa ya kutosha mpaka APR bendera yao imetosha pale. Ni kwa sababu bado hawajaona, wanataka kuona. Watakapoona ndo tunamwagia moto hapo. Lakini nafikiri leo ni mwanzo mzuri. Tumeshinda leo mechi ya kwanza ya kimataifa, mechi yetu ya ligi tunajitahidi ili tukienda away tutapata ushindi. Uwanja watu wataanza kuja, watakuja tu. Alafu of course kiingilio.
Mbona of course. Ukonda kuendelea.
Unaongea na mimi? Chana mimi.
Vipi lakini umewasikia huko wameanza kwa ushindi?
Kina nani?
Ndugu zako, rafiki yako.
Bana, mimi naongea basi bora hata tungekuwa tunacheza wote mashindano yote yanayofanana. Mimi naongea kuhusu CAF Champions League hapo, naambia kuhusu watu wanacheza ligi kuu. Baadaye tukishaanza na sisi mechi za ligi ndio tutaongea. Sisi tumewatanguliza stendi. Nauli tunayo sisi nyumbani huko. Hivyo hivyo.
Nauli?
Tunayo sisi nyumbani.